Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone? Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Sasa unaweza kuniuliza kwa nini nimeacha hii theme option pamoja na hapo kwa theme option kwa kipengele cha boxed version pamoja na default variables. Hii hapa haina effect kwenye nani ukienda kubadilisha kwenye ile template yetu. Sasa nilikuonyesha katika video iliyopita masuala ya social top. Hizi hapo tuliweza kuziona na tukaweza kubadilisha. Sasa kama hujaangalia, angalia video iliyopita utaweza kuelewa. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupokea video zetu kila tunapozi upload. Sasa raundi hii tutakwenda kuangalia kipengele cha top navigation. Top navigation hii ndio hii hapa. Kama unavyoweza kuona, kuna hivi baa vitatu hapo, ukivigusa kuna navigation inafunguka hapa. Sasa ukigusa kwa mfano hii home, inatakiwa ikupeleke kwenye sehemu ya home ya nani, ya nini, ya hii blog yako. Sasa hapa unaweza kukuta ukigusa labda inakupeleka sehemu nyingine, lakini hapa wewe unachotakiwa kukifanya, hakikisha hii sehemu ya home unaweka link. Hapa mimi nilishabadilisha nikaweka link. Hii link nimeitoa wapi? Unakuja kwenye blog yako kama hivi, ukishaifungua sehemu ambayo machapisho yanakuwa yanaonekana kama hivi, ambapo mtazamaji anaweza kuona, utakuja kugusa juu hapa kwenye search bar hapa. Ukishagusa kuna hii link inaonekana hapa, una copy. Ukisha copy hii link ndio utakuja kuipaste hapa kwenye sehemu ya home hapa, ambayo link yangu mimi ndio hii hapa tayari nimeshaiweka. Kwenye about nitakuja kuelezea namna gani ambavyo unaweza kuweka hiyo about pamoja na contact. Hivi vyote nitakuja kukuelekeza kwa sababu hivi ni kipengele karefu kidogo. Kwa hiyo siku ya kutengeneza hii about nitakuja kuelekeza about inaendaje pamoja na hii hapa ambayo ni contact. Sasa hivi ni kupeleke katika kipengele kingine, tuangalie kipengele kingine kimoja. Tuangalie kwenye header logo. Hii header logo ni hii logo ambayo inaonekana hapa. Sawa? Ambayo inaonekana hapa juu. Kwa mfano hapa sisi tuna hii hapa Whisper ambayo ni logo ya hii template ambayo tunaitumia, ndio inayoonekana. Sasa hapa juu sisi tunataka ionekane jina la blog yetu. Blog yetu let's say tunaiita Sam World News. Okay. Unaweza kuniuliza kwa nini nimebadilisha. Mwanzo nilisema ni Sam Investment alafu nimeamua kubadilisha. Ni kwa sababu ile Sam World News nilikuwa naitumia imeleta matatizo, nikaona niitumie hii kuweza kutengeneza Sam World News. Kwa hiyo ukifuatilia mwanzo mpaka mwisho utaweza kuona, na mwisho utaweza kutembelea katika Sam World News, utaweza kuona namna gani ambavyo inaonekana, utaona kitu tulichokifanya. Okay, tutakuja kwenye hii header logo, tutagusa kwenye hiki alama cha kujumlisha. Kisha hapa kwenye logo, kwenye nani au kwenye blog title tutaweka hiyo Sam World News. Tutaiweka Sam World News. Tutaiweka Sam World News. Utaamua ukitaka iwe ya herufi kubwa ni wewe. Okay, hapa description unaweza ukaandika hapa nani hiyo blog yako ni ya nini, inahusika na nini. Labda naweza nikasema blog hii ni kwa ajili ya kutoa habari mbalimbali za kimataifa. Ni kutokana na nani na blog yako wewe unakuwa umetaka ikaeje, inakuwa inahusika na nini. Sawa? Kama ni mambo ya entertainment utaandika hapo.
Utaandika hapo kwamba wewe blog yako inahusika na nini. Kisha kwenye ile logo unaweza kuona hapo kuna ile logo ambayo ni Whisper. Sasa ukitaka kuweka logo yako utakuja kwenye upload image from computer, au kama una HTML link, kama una nani, una nini, una URL link, kama una nani labda blog yako hiyo logo unataka kuitumia iko online, unataka utumie link, utacopy link, utakuja utatumia hii input URL, kisha utaweka link hapa chini. Kwa hiyo sisi tunataka tutoe kwenye simu, kwa hiyo tutagusa kwenye upload image from computer, kisha tutakuja kwenye kuchoose. Sawa, tuta choose image, tutakuja kwenye browser, kisha nitakuja kuchoose image, nitachagua faili yangu, image yangu iko kwenye Pixel Lab, kisha nitachukua hii hapa Sam World News. Okay, hii hapa unaweza ukaweka kwenye shrink to fit, unaweza ukachagua hapa au ukaacha. Lakini unataka hiyo logo yako, unataka logo yako ionekaneje? Iwe nyuma ya picha, iwe nyuma ya title, kwamba behind the title and description. Ukiweka behind the title and description haitaonekana, lakini ukiweka instead of title and description maana itaonekana logo tu, haitakuwa ikionekana title. Sawa. Au have description placed after the image. Ukiweka, ngoja tuweke hii kwa mfano instead of title and description, uone inavyoonekana. Uone mwenyewe hapa namna gani inavyoonekana. Ukishamaliza hapo na save hapa chini, kisha tunarudi sasa kwenye blog yetu tuweze kuona namna gani ambavyo inaonekana. Inakuwa ni ka website fulani hivi kako fresh sana. Hapa nimekwambia ukikuta hakuna mabadiliko kama hivi utakuja kurefresh. Sawa? Hiki kibaa cha mwisho hiki. Ukisha refresh unaweza kuona hapa inaonekana logo. Sawa, inaonekana tu logo, haina jina. Lakini ukiweka ile ya nani, ukiweka ngoja uone, ukiweka hii hapa, ukiweka hii ya behind the title and the description, ina maana title na description zitaonekana, lakini hiyo logo haitaonekana. Sehemu ya kusave ni hii hapa, hiki vibaa vitatu vya chini, kicho cha mwisho mkono wa kulia. Sawa, nikija hapa nikirefresh unaweza kuona kuna title hapa Sam World News, ile logo haionekani. Kwa hiyo ni wewe utachagua kama unataka ikaeje logo yako. Kufikia hapo niseme sina la ziada, tukutane katika video nyingine ambayo nitakuja kukuelekeza katika kipengele kingine kinachofuata. Asante.